G Video Production.
زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل وإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب أو في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبعدله، وإن عاقب فبفضله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد بأنه لا إله إلا هو، لا شريك له، لا وزير له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني Innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunay aqim as-salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Wala tusa'ir haddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati lasawtun hamir. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma zala wa ma bariha naqussu an qasas al-Quran wa nahnu fi hadha al-yawm ma'a Luqmanul Hakim. Watukufu wa Islamu, bado masimulizi yetu tunaelezana kuhusu visa vya Qur'an. Walaqad haddathtukum fima madha an sahabiyu aljalil rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abu Ubaida Amir ibn Abdillah ibn al-Jarrah. Masimulizi yaliyopita ilikuwa tunamsimulia bwana mmoja anaitwa Abu Ubaida Amir ibn Abdillah ibn al-Jarrah, mtu mwenye sifa kede kede. Wakana ila dhalika idha hazaba al-amru wa jadda al-jiddu yaghdu ka'annahu laythu adiya. Bwana ambaye yahdharuhu al-maut, mauti yakimwogopa yeye. Kana yuhibbu al-maut kaanna ar-rajulu yuhibbu al-haya, alikuwa ni mtu mwenye kupenda maisha, mwenye kupenda kifo kama vile mtu anavyopenda maisha. Kwa hiyo huyu ilikuwa ni hadithi yetu iliyopita, na tulishuhudia mambo mengi makubwa ambayo yalionyeshwa katika ushujaa wake huyu bwana anaitwa Abu Ubaida. Leo nataka nikupelekeni moja kwa moja katika kisa kilichoelezwa ndani ya Qur'ani, kisa cha bwana mmoja anaitwa Abu Ubaida, Luqmanul Hakim, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad ataina Luqmana alhikma. Huyu Luqmani Mwenyezi Mungu anasema amempa hekima. Mwenyezi Mungu amempa hikma. Na nini maana hikma? Ulama wanasema alhikma an taf'ala shay alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi waqtin alladhi yanbaghi. Hikma manake ni kule kufanya kitu kifaacho mahala pafaapo kwa wakati ufao. Lidhalika anna Luqman qad fa'ala shay ma hasala fi waqtihi. Luqmani amefanya mambo katika wakati wake, wa a'tahu Allahu hisalan ala muddatihi, na Mungu amempa mambo kutokamana na muda wake. Luqmanul Hakim. Ukisoma Qur'ani lazima huyu bwana utamkuta mtu ambaye wadaa al-amru ala mahalli, mtu anayeweka jambo mahala pake. Na hii ndio maana hikma, an tudaa shay fi mahalli, kukiweka kitu mahala pake, maana ya hikma. Na hekima Mwenyezi Mungu hakuwapa kila mtu, sio kila mtu kampa hikma. Wako Mwenyezi Mungu alioteua kuwapa hikma. Yuta alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Sikiliza, Allah anasema kwamba hikma anazitoa kwa anayemtaka yeye Allah subhanahu, anampa anayemtaka yeye Allah. Wa man yuta alhikma, na yule mtu akipewa hizo hekima, faqad utiya khairan kathira, mtu huyu kapewa khairi nyingi kweli kweli.
Sasa hikma ni kitu chengine kabisa, na Mtume alisema katika hadithi, alhikmatu dhallatul mu'min, hekima ni kitu kilichompotea mwanadamu. Leo watu wanaweza wakafanya mambo katika dunia yao hawana hikma ya kile wanachokifanya. Na hikma kuna fi'liya amalia, kuna fi'liya na kaulia, kuna hikma za vitendo na kuna hikma za maneno. Kuna muda si lazima yatumike maneno katika njia za hekima, kuna muda yanatumika vitendo katika njia za hekima. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yualiju nnas, ndivyo alivyokuwa akiamiliana akiwatibu watu katika namna hiyo, amalia wa kaulia, katika matendo na katika kauli. Sasa hizo ndio hikma. Sasa min qabli an nadkhula fi maddatina mubasharatan falazim an nauda qalilan kay linarifa hadha man huwa Luqman. Hebu kidogo kabla ya kuingia kwenye hii mada nzima kuzungumzia haya yaliyokusudiwa kwenye aya nilizotoka kuzisoma, ni kuelezeni kwanza man Luqman, ni nani huyu mtu anaitwa Luqman? Nataka kwanza umthamini. Waswahili walikuwa wanasema maneno yao, asiyekujua hakuthamini. Maanake kwamba mtu ukiwa humjui basi hata ile thamani yako kwake inakuwa ni ndogo. Unaonaje umemkuta muthaqilan, amekuwa ni mwingi zaidi, amebeba mizigo mikubwa mikubwa, lakini kwa vile humjui unamwacha tu. Lakini ona mtu unamfahamu namna unavyomthamini, amebeba mizigo mikubwa, unamwambia hal min musaada, nataka kukusaidia, nikusaidie? Atakwambia naam, kwa sababu unamjua, unamthamini. Sasa na mimi nataka mumjue kwanza man Luqman. Kwanza huyu Luqmani ni nani? Alafu tena tutaenda kule ambapo tuliona alitupa darsa kubwa sana kama wazazi, basi lilifaa darsa hili kwa watoto wao. Tunaelezwa katika siyaqun ahadith mukhtalifat, na umamu salihina wamekuja na kauli zao kumhusu huyu bwana anaitwa Luqman. Hal kana Luqmanul Hakim nabiyullahi am abdun salih? Hivi Luqman alikuwa ni mtume wa Allah au alikuwa ni mja mwema? Hadathana Allahu bikhabarihi fi alquran, Mungu katupa habari zake kwenye Qur'ani Luqman. Kwa hiyo suala linarudi kwetu, hal kana nabiyan am abdun salih bighairi min ghairi nubuwa? Hivi alikuwa ni mtume huyu au ni mtu tu mwema? Jaa dhalika biqaulain, hilo limekuja katika kauli mbili. Ulama wako waliosema kwamba annahu kana nabiyan, huyu alikuwa ni mtume, na wako miongoni mwao wanasema la, bal kana abdun salih, huyu alikuwa ni mtu mwema. Fa aktharuna min haulai qaulain, wengi katika hizi kauli mbili ni kama hawa wafuatao: Ikrima, Sufyanu Thaur, Abi Qatada, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni turjuma mkubwa wa Qur'an. Hebu tuwasikilize hawa miongoni mwa wengi wanaosema kuwa Luqmani hakuwa mtume, bali Luqmani alikuwa ni bwana ambaye mwema. Anasema Abdullah ibn Abbas katika hadithi, kana Luqmanu rajulun habashiyan najjara. Kana Luqman rajul habashiyan najjara. Luqmani hasa kama tunataka kumjua, basi alikuwa ni mtu Mhabeshi. Wahabeshi ni watu kutoka Ethiopia. Kwa hiyo kana Luqmanu rajulun habashiyan, huyu ni mtu kutoka Ethiopia. Najjara, alafu alikuwa ni carpenter. Carpenter wale wachongaji wale, najjar, mchonga mbao. Hivi ndivyo alivyokuwa Luqman. Turjuma wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas, ambaye Mtume amekamata kichwa chake akasema kumwambia Allah, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil wat-tafasil. E Mwenyezi Mungu, kijana huyu Abdullah mfukahishe katika dini na mfunze tafsiri na mambo yanayohusu Qur'an. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wahaba lahu, alimpa Luqmanul Hakim.
Mengi katika hayo. Abdullah ibn Abbas kampa mengi katika hayo. Kwa hiyo anaitafsiri Qur'ani na ameizunguka Qur'ani mpaka mwenyewe anasema hakuna aya ilipoteremka ila najua sababu za kuteremka, nazijua, na kwa nini ilikuwepo aya ile najua. Huyu alikuwa ni Abdullah ibn Abbas. Tumwangalie sahaba mwingine wa Mtume anayeitwa Zubair ibn Awam. Zubair ibn Awam siku moja aliwahi kumfuata kijana mmoja anaitwa Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah na Zubair ibn Awam hawa wote ni sahaba wawili. Zubair alipofika kwa Jabir akamwambia, ya Jabir, ma intaha ilaykum min sha'ni Luqman, mmefikia wapi katika kutafuta tafuta kumjua huyu Luqmani ni nani? Mmefikia wapi? Nielezeni. Jabir ibn Abdullah akamwambia, innahu kana qasir, huyu bwana alikuwa ni mtu mfupi. Kana qasir aftasul anf min Nuba, alikuwa ni mtu mfupi mwenye pua iliyolala na anatokana na watu weusi. Nuba ni watu weusi ambao hawa Nuba wanapatikana katika ardhi ya Misri. Wale weusi wa Masri wanaitwa Nuba au Nubia. Nenda ka search utakutana na aya ninayokuambia. Kwa hiyo anamwambia kana qasir, alikuwa ni mtu mfupi. Aftasul anf, tumegundua kuwa ni pua yake ya mlalo, na jamii aftasul anfia hawa ni jamii Afriqiya au Habashia. Watu wengi ambao pua zao zimelala wanatokea katika mazao ya Afrika. Alafu anamwambia min Nuba, hawa ni katika wale watu weusi kule Masri. Huyu ni Jabir ibn Abdullah, anapata masimulizi anamsimulia na kumweleza Zubair ibn Awam. Tutoke kwa hawa tuende kwa Said ibn al-Musayyib, mwanachuoni mkubwa ambaye mwanachuoni huyu ameuliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mwanachuoni ambaye Imam Shafi anasema mata Said wa nahnu atshanan biilmi. Huyu Said ibn al-Musayyib amekufa, sisi tuna kiu na elimu yake. Ameiacha elimu kubwa kuliko aliyoisomesha. Said ibn al-Musayyib amemkimbia Hajjaj ibn Yusuf na udhuluma wake na udhalimu aliokuwa nao Hajjaj 10 sanawat fi ghaibuba, miaka 10 kajificha huko. Na Hajjaj alikuwa akiwaona wanachuoni anawaua. Kamua Hajjaj, Hajjaj kamua Abdullah ibn Zubair, babake ndio huyu tuliotoka kumsimulia hapa, Zubair ibn Awam. Abdullah ibn Zubair kauliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Abdullah ibn Zubair huyu mamake ni Asma bint Abi Bakr as-Siddiq. Abdullah ibn Zubair jina lake kapewa na Mtume, na angekuwa mpaka leo angekuwa na umri wa miaka 1445. Huyu kazaliwa mwaka wa mwanzo wa hijra, katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda kuuliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Anas ibn Malik, ulama wengine wanasema kauliwa Anas ibn Malik na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Anas ibn Malik ni sahaba wa Mtume aliyeishi miaka mingi sana. Mtume aliinua mikono yake, Allahumma barik lahu fi umrihi wa fi malihi wa fi auladi, Mungu mpe baraka kwenye umri, mali na watoto. Faasha hatta raa ajda, yani ameishi mpaka kaja kuona wale tufula wake, vizazi vyake, watoto wake, vijukuu kaviona, vitukuu kaviona. Anas ibn Malik anakuja kuchukuliwa, yuko nyumbani kwake. Anas ibn Malik amekaa, miguu yake ameielekeza nje ya nyumba yake, mwili uko ndani ya nyumba yake, anasimamiwa na jeshi kubwa la Hajjaj ibn Yusuf. Wanamwambia inna Hajjaja, hakika ya Hajjaj, daak fi mahkamatihi, Hajjaj anakuita kwenye mahakama yake. Amarana an nakhudhak, ametuamrisha sisi tu ya kukuchukua. Akawaambia sikilizeni, msinipeleke huko kwa ulazima na kwa kunivuta, nichukueni mimi taratibu na taratibu munipeleke huko, sio kwa kunivuta na kwa kunilazimisha. Wakamchukua Anas ibn Malik taratibu, shay'an fa shay'an, ila mahkami Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mpaka kwenye mahakama ya Hajjaj. Hajjaj akamhukumu na kumpa sababu nyingi zisizokuwa za msingi. Mwisho wa siku akamuua Anas ibn Malik, kafa kwenye mikono yake, sahaba wa Mtume. Abdullah ibn Zubair kafa kwenye mikono ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi.
Na huyu Hajjaj ni mfalme gani? Huyu Hajjaj ni kutoka katika ardhi ya Taif. Huyu ni mtoto wa Bani Thaqif pale Taif. Babake alikuwa ni mtu qari al-Quran, babake ni msomaji mzuri wa Quran. Wa kana yuhibbu an yara abnaihi yaqrauna al-Quran, na alikuwa anapenda sana kuona watoto wake wanasoma Quran. Babake Hajjaj ambaye anaitwa Yusuf al-Thaqafi. Wakiwa kule katika ardhi ya Taif, wakati wadogo wadogo kina Hajjaj pamoja na kakake anaitwa Abdurrahman ibn Yusuf al-Thaqafi, baba yao aliwasomesha Qur'ani mpaka wakawa mahiruna fihi, walikuwa ni mahodari sana katika hii Qur'ani, wameihifadhi na wanaijua nyanja zote Qur'ani, Hajjaj na kakake Abdurrahman. Basi baba yao walitamania watoto wake wakiwa wakubwa wawe wanaisomesha Qur'ani ala al-akharin, kwa watu wengine. Lakini kumbe Hajjaj kwenye nafsi yake hatamani kwenda kumsomesha mtoto wa mtu Qur'ani, walakinahu kana yuhibbu al-imara. Hajjaj alikuwa anapenda sana uongozi. Basi siku moja mfalme anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan katika ardhi yake alitangaza kwamba mwanajeshi yoyote atakayepambana vizuri katika vita fulani huwa qaidul jaish, huyo ndio atakayeliongoza hilo jeshi. Basi Hajjaj katika mambo ya kivita alikuwa yuko vizuri na imara, akachaguliwa katika jeshi hilo, akaonyesha shajaa al-akbar, ushujaa wake mkubwa. Kwa kuonyesha vile, ikapelekwa taarifa mpaka kwa Muawiya, fakhtarahu Muawiya an yaquda aljaysh. Muawiya akamwambia kuanzia sasa utaongoza jeshi. Hajjaj sasa anaanza kupanda pale anapopataka, nuwallihi ma tawalla, kwamba mtu anapelekwa kule anapopataka. Kapanda shay'an fa shay'a, katoka kuongoza jeshi akawa anaongoza wilaya, katoka kuongoza wilaya sasa anaongoza mji, ametoka kuongoza mji, fa asbaha almalik, akapambaukiwa sasa Hajjaj kuwa ni mfalme. Wa kana huwa dhalimun fi mulki, alikuwa yeye ni dhalim katika ufalme wake. Ilikuwa akikaa mwenyewe anasema, mali ara ruusa nnas qad aina'at wa qad dana qitafuha, naona vichwa vya watu vimeshawiva, sasa nataka kuvichuma. Anaita kundi la watu alafu anasweka vichwa vyao wote bighairi sabab, wala hawana makosa, hawana sababu za kuuliwa. Basi alikuwa akiuaua tu huyu dhalimu mfalme. Lakini ona, alikuwa kahifadhi Qur'ani yote, na miongoni mwa mahasin yake, tabia zake njema, ilikuwa kana la yakul farida wa inma yakul ma'a jumu'i nas, alikuwa hali peke yake, anakula na mkusanyiko wa watu, licha ya kuwa yeye ni mfalme, lakini alikuwa ana adala na tabia zile za Kiislamu, na alikuwa ni Muislamu Hajjaj. Anasema siku moja alipita tu kijana anakwenda zake kusoma Qur'ani, akamwita Hajjaj, ila aina turid, unakwenda wapi kijana? Kijana akamwambia ila maktabati hifdhi alquran, na kwenda katika maktaba ilipohifadhiwa Qur'an. Hajjaj akamuuliza, ahafidhta alquran, umehifadhi Qur'ani wewe? Kijana akasema, la taqul hafidhta alquran fa inna Allaha huwa alladhi hafidhahu, usiniambie nimehifadhi Qur'ani, alihifadhi Qur'ani ni Allah, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ni wenye kuhifadhi Qur'an. Hajjaj akamuuliza tena, ajama'ta alquran, umeikusanya Qur'ani kijana? Kijana akamwambia, la taqul jama'ta alquran fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifatu rasulillah Abi Bakr as-Siddiq, usiniambie nimeikusanya Qur'ani, aliyeikusanya Qur'ani na kuiweka pamoja ni Abu Bakr as-Siddiq, khalifa wa Mtume. Akamuuliza tena, atastadhharta alquran ay taj'al alquran baina dhahrik, umeibeba Qur'ani mgongoni? Faqala la, inni a'udhu billahi an aj'ala alqur'ana baina dhahri, akamwambia najikinga kwa Mungu kuifanya Qur'ani iwepo nyuma yangu, Qur'ani iko mbele ya maisha yangu. Hajjaj akakasirika, akamuuliza, wama alladhi aqulu lak, nikwambie nini utanijibu vizuri? Kijana akamwambia, hal la taqul aw aita alquran, kwani huniambii naipitia Qur'an? Hajjaj akamuuliza, aw aita alquran, unaipitia Qur'an? Faqala alghulam na'am, kijana akamwambia na'am. Akamwambia iqra alayya, hebu nisomee kama kweli unasoma Qur'ani wewe. Unajua Hajjaj anajua vizuri Qur'an, kwa hiyo anamchallenge kijana, lakini kumbe kijana abkari ana akili zaidi kuliko Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Akamsomea Qur'an, anamwambia atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun faidha batashtum batashtum jabbarina fattaqullaha wa ati'un. Hizi aya ni nzito zinazowagomba wafalme ambao wanajenga makasri yao, majumba makubwa, wakidhani ya kwamba wataishi milele katika majumba haya, na tena wanaishi katika majengo yao ya kifalme jabbarin, wakiwa ni majabari, Wakiwachukua watu kwa nguvu zao, basi Mungu kawaonya, fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mungu na mumtii Allah. Hajjaj kaziogopa zile aya, akamwambia atuhaddiduni ya ghulam, we kijana unanisomea aya ngumu mfano hizo? Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya za bishara. Kijana akamsomea aya za kumpa furaha, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Hajjaj akamwambia qif qif ya ghulam, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja am wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Yani kijana anamwambia idha jaa nasrullahi wal fath, pindi utakapoona nusra Mwenyezi Mungu na ufunuo, wa ra'aita an-nasa yakhrujuna, na utaona watu wanatoka min dinillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu, afwajan, makundi kwa makundi. Hajjaj ndo akamzuia, subiri, Mungu kasema yakhrujuna, wanatoka, am yadkhuluna, au wanaingia. Kijana akamwambia Hajjaj, naam, kana fi zamani rasulillah yadkhuluna an-nasa fi dinillahi afwajan wa asbahu al-ana fi zamanika dhalim yakhrujuna min dinillahi afwajan. Zamani wakati wa Mtume watu walikuwa wakiingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Leo katika ufalme wako wa udhalim na utawala mbaya wanatoka watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hajjaj kasema, naombeni kijana kabla sijamvuruga muondoeni hapa. Akaondoshwa kijana, katishwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Watu walikuwa wakimuogopa Hajjaj, kwa hiyo kawaua wengi katika ulama, kamuua Zubair ibn Abdullah ibn Zubair, kamuua Said ibn al-Musayyib, kamuua Imamu Malik ibn Anas na wengi katika wanachuoni wakubwa wakubwa ambao walibakia katika asri yake, aliwaua wote kwa pamoja. Sijui alikuwa anakusudia nini. Na siku alipokufa Hajjaj alikuwa akimwambia Allah, ya Rabbi yazumuna an-nasu anni aswa'u minhum, ya Rabbi, wanadai watu kwamba mimi ni mbaya zaidi kwao. Fa in kuntu ana musiun, ikiwa mimi Rabbi Mola wangu ni mbaya, fajawazni ani sayiat, nitoe katika ubaya. Wa in kuntu muhsin, na ikiwa mimi ni mwema, fazidni ihsani, nizidishie ihsani yangu. Basi mpaka ulama waliokuja baada ya Hajjaj walikuwa wanachanganyikiwa, huyu mtu amewaua wanachuoni, ni mfalme dhalim, halafu anakufa na maneno kama haya. Kuna mwanachuoni mkubwa alizungumza kitabu aliandika kitabu kikubwa, anamsafisha tu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mwanachuoni mkubwa kiibadhi anamsafisha imamu, anamsafisha huyu mfalme Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Nenda kasome vitabu vyake, nimesahau jina lake, lakini alikuwa anazungumzia shuun za Hajjaj na ile ihsan na husnu aqib ya Hajjaj ibn Thaqafi au Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Allah Allah. Siku nyingine anapita kijana au Hajjaj anatoka na mavazi machafu machafu, anatembea barabarani na punda wake, akamwona mtu akamuuliza, ila aina turid, nikuulize unakwenda wapi kijana? Kijana akamwambia anakwenda zangu kwangu. Akamwambia kabla ya kufika kwako nikuulize, ataarifu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, nikuulize unamjua Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi? Kijana yule akashika kichwa chake akamwambia, unaniuliza habari za mfalme dhalim? Innahu dhalimun fi asrina hadha, huyu bwana ni dhalimu mkubwa kwenye zama zetu hizi. Bwana akikaa tu anaua watu, akikaa tu anatoa roho za watu, hatuna amani naye, kila mtu ardhi anamuogopa na hakuna anompenda. Hajjaji ndo mwenyewe huyu, anataka kujua taarifa zake zinaendeleaje mtani, wanamsifu wanamkashifu, kumbe kapata kashfa ndio iliyokuwa kubwa zaidi kuliko sifa. Hajjaji akaona na huyu anataka kufa naye, akamuuliza ataarifu man ana, na mimi unanijua nani? Kijana, mimi naona tu rajulun yasal, mtu tu anauliza. Akamwambia ana huwa Hajjaj ibn Yusuf, kama hujui mimi ndo huyo Hajjaj mwenyewe. Kijana alipoona pale hatoboi, akamwambia wa anta taarifu man ana, na unanijua mimi nani? Hajjaj akamwambia la, sikujui wewe nani. Akamwambia ana majnun bani fulan wa jununtu kulla yaumi marratain, ewe bwana mimi ni chizi katika kabila la watu fulani, kila mwaka nakuwa chizi mara mbili, hii ni mara yangu, naomba unichukulie. Hajjaj akamwambia haya, nenda. Ilikuwa ni suratul ijaba ile, watu wengine wako haraka sana katika kutoa majawabu, wanajiokoa kwa majawabu yao kwa wepesi mno. Huyu ndo Hajjaj, hakuwa na wema. Kwa hiyo Said ibn Musayyib kafa mikononi mwake, amemchukua kamtundika kwenye kiguzo, Alafu akamwambia, umenikimbia miaka 10 na kutafuta wewe mwanachuoni wa Waislamu, leo nimekupata, umeingia kwenye himaya yangu na mikono yangu, niambie una kitu. Akamwandaa askari wake kwa ajili ya kumuua. Katundikwa Said ibn Musayyib, wakati yuko juu ya kiguzo pale, akaelekea chini, akaelekea mbele, akawa anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wama kuntu minal mushrikin. Anaelekea mbele hivi, anazungumza hivyo. Hajjaji akasema subirini, msimfanye akaelekea mbele, mfanyeni atizame chini. Uso wake ukageuzwa chini. Wakati unageuzwa uso wake chini, akawa anasema maneno minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, huko ndiko mlikoumbwa, huko mtarudi, huko mtatolewa kwa mara nyingine tena. Hajjaji akasema subiri, mwelekeze nyuma, msimtizamishe kibla. Akaelekezwa nyuma, akawa anasema aina tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakaponielekeza au popote mtakapoelekea basi mtakutana tuna wajhu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhati yake Allah. Akamwamrisha jeshi wake mkate kichwa. Kakatwa kichwa Said ibn al-Musayyib, mwanachuoni ambaye watu wanaingia kwenye maktaba yake wanakutana na kutubu mukhtalifat ambazo kaziandika kwa mikono yake, lakini hazikusomeshwa. Kwa hiyo Said ibn al-Musayyib mwanachuoni huyu pia amemzungumza Luqman ibnu, akiitwa Luqman ibnu Mathan. Luqman ibnu Mathan ndio jina lake. Kwa hiyo amemsema kwamba kana Luqman rajulun qasir, alikuwa Luqmani ni mtu mfupi, min Sudani Misra, halafu yeye ni katika watu wanaotoka Misri, wale weusi wa Misri. Kana Luqmanu min Sudani Misra, wale weusi wanaoishi katika ardhi ya Misri. Halafu akasema tena dha mashafir, huyu mtu wale wenye manyoya mengi katika miili yao. Dha mashafir, ana manyoya mengi sana, Waarabu weusi kule Masri. Alafu akasema tena kana aswadun, alikuwa pia ni mtu mweusi. Naam, kama alivyozungumza mwanzo, aswad min Sudani Misri, katika watu weusi wa Misri. Alafu akasema a'tahu Allahu alhikma, Mungu amempa hekima, wa mana'ahu an-nubuwa, lakini Mungu kamnyima utume. A'tahu Allahu alhikma wa mana'ahu an-nubuwa. Kwa hiyo anatueleza Said ibn al-Musayyib wazi wazi kwamba kana Luqman, alikuwa Luqmani, a'tahu Allahu alhikma, Mungu kampa hekima, mana'ahu an-nubuwa, lakini hakumpa utume, utume hakupewa. Kwa hiyo Luqmani ni mtu mweusi ambaye huyu kaelezwa kwenye Qur'ani al-Karim. Unajua watu weusi katika zama hizo walikuwa wanaonekana kama kwamba watu watumwa, walikuwa ni watumwa na Luqmani alikuwa ni mtumwa kadhalika, alikuwa ni mtumwa hasa, lakini alipewa uhuru, akaachwa huru, akawa ni maula. Na kitu gani kilichomfanya apewe huru? Kwa sababu alikuwa ni hakimu, ana hikma sana, mpaka watu wakaona huyu si wa kawaida. Kwa hiyo wakamwacha huru Luqmanul Hakim. Alikuwa ni mchunga mbuzi, alikuwa ni mtu mwenye kutembea zaidi kwa miguu, mpaka wakisifu ghalidha shafataini musaffa'ul qadamaini. Alikuwa mdomo wake zamani, ulimi wake mzito, akisema neno kama kaangusha jabali. Mpenda kutembea kwa miguu zaidi Luqman Hakim hapo awali, kabla ya kupewa hikma na Allah jalla fi'ala. Hikma ni kama kitu ambacho anapewa mtu kama zawadi. Hebu tuangalie Luqmani vipi alikuwa ni mtumwa. Siku moja aliletwa mbuzi, akaambiwa, ya Luqman, idhbah lana hadhihi shat. Luqmani, hebu mchinje huyu mbuzi. Fadhabahaha, akamchinja. Akaambiwa akhrij minha atyaba mudghataini fiha, ndani ya kiwiliwili hichi hebu toa nyama mbili zilizokuwa nzuri, nyama mbili zilizokuwa nzuri. Fa akhraja lisan, akautoa ulimi, walqalb, na moyo, akawapa. Wakamleta mbuzi mwingine wale mabwana wakampa Luqman, wakamwambia idhbah lana hadhihi shat, na huyu mchinje. Fadhabahaha, Luqman akamchinja. Akaambiwa akhrij minha akhbatha mudghataini fiha, toa ndani yake nyama mbili zilizokuwa mbaya. Fa akhraja lisan wal qalb, na kwa mara nyingine katoa ulimi, katoa na moyo, akawaekea.
Wakamwambia, amartuka an takhruja atyaba mudghatayn fiha fa akhrajatahuma wa amartuka an takhruja akhbatha mudghatayn fiha fa akhrajatahuma, tulikuamuru utoe nyama mbili zilizo nzuri, umetoa ulimi na moyo, na tukakuamuru utoe nyama mbili zilizo mbaya, ukatoa ulimi na moyo. Unamaanisha nini? Sikiliza jawabu la Luqman, akasema ma min shay'in atyaba minhuma idha taba wama min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha, hakuna vitu viwili vikiwa vizuri huwa vizuri zaidi kama ulimi na moyo. Hakuna vitu viwili vikiwa vibaya huwa vibaya zaidi kama ulimi na moyo. Lidhalika hararahu, na ndio maana wakampa uhuru wake kwa hikma alizokuwa nazo. Alikuwa ni mtumwa tu mwanzo, fanya hili fanya lile, nenda kule rudi huku, lakini kumbe wallahu musta'iddan la, Mungu mwenye kumwandaa yeye, kama vile alivyokuwa mtume. Na katika maelezo ya mtume hadithi yake alikuwa anasema ma kana nabiyan illa waqad ra'iya alghanam, mtume hakuanza tu kupewa utume, ila kwanza alianza kuchunga mbuzi, aone zile heka heka za mbuzi. Mbuzi 10 wanakula shamba la bwana fulani, unakwenda kuwainga mbuzi 15 washakwenda kwenye shamba lingine. Kwa hiyo na wale kule ukarudisha hapa. Unafunzwa subra, unafunzwa uvumilivu baina yako na watu. Sasa na yeye Luqmani mwanzo alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tu mweusi wa kawaida. Sasa siku moja kuna mtu alikuja mbio sana analia. Bwana mmoja alikuwa ni mweusi tu, anakuja kwa mwanachuoni anaitwa Said ibn Musayyib. Hadithi hii imesimuliwa na bwana mmoja anaitwa Imamu al-Auza'i. Imamu al-Auza'i ni mwanafunzi wa bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Harmala. Sasa Abdurrahman ibn Harmala yeye ni mwanafunzi wa Said ibn Musayyib. Kwa hiyo hapa kuna mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Imamu al-Auza'i, imamu mkubwa sana katika daulatul Islamia sasa hivi, dola ya Kiislamu, anajulikana sana Imamu al-Auza'i. Mwalimu wake anaitwa Abdurrahman ibn Harmala. Abdurrahman ni mwanafunzi wa Said ibn al-Musayyib. Hasa siku kuna mtu alikuja mbio mpaka kwa Said ibn al-Musayyib, na Said alikuwa yuko na wanafunzi wake. Kwa hiyo alipokuja yule bwana, wa huwa yabki min shiddati sibabin alladhi wajad, matusi makubwa aliyoyapata kutoka kwa watu huko mtaani. Watu wanamwambia we ni mtu mweusi bwana, we kama kunguru tu, kama makunguru mengine. Wanamwambia maneno machafu kweli kweli. Basi analia, anakuja kuleta mashtaka, watu wananitukana kwa sababu mimi mweusi. Said al-Musayyib akamwambia la tahzan, usihuzunike, min ajli annaka aswadun, kwa sababu ati we ni mtu mweusi. Fa innahu kana khair min thalathi Sudan, hakika ya uso weusi wako umekuwa bora katika watu watatu weusi, ambao hawa watu watatu ni bora zaidi kwenye ulimwengu huu, hawatopatikana. Akamwambia manhum, ni kina nani? Akamwambia Bilal ibn Rabah, mtu wa mwanzo ambao aliinua sauti yake katika adhan, alikuwa ni mtu mweusi. Mahja maula Uthman ibn Affan, kuna kijana mwingine anaitwa Mahja, huyu alikuwa ni mfanyikazi wa Uthman ibn Affan lakini akaachwa huru. Na mtu mwingine Luqmanul Hakim dha mashafir min Sudani Misra. Luqmanul Hakim ni mtu kutoka Misri, alikuwa mtu mwenye manyoya lakini ni mweusi, na mtu huyu ni bora. Kwa hiyo anamwambia usihuzunike ati kwa sababu watu wanakuambia wewe ni mtu mweusi kadha wa kadha wa kadha. Hapana, umekuwa bora wewe kwa sababu ya hawa weusi watatu, Bilal, Mahja, Luqman. Na Luqman ametajwa ndani ya Quran. Na yule akaondoka moyo wake ukawa baridi. Hivi ndio wanachuoni wa zamani walivyokuwa, yastarihuna quluba tabi'ahum, wale wanaowafuata wale wafuasi wao, basi huwa wanazistarehesha nyoyo zao, wanazituliza nyoyo zao. Leo mwanachuoni unaweza ukamfuata ukamwambia bwana, mimi nina matatizo, akakwambia mimi nina matatizo kuliko mwenyewe nina matatizo mara mbili, we huna ndugu yangu, huna matatizo kama mimi. Mwanachuoni umemfuata, una matatizo yako, unaenda kumwambia. Lakini wao walikuwa wanaalij matatizo hata kama na wao wako katika shadai. Muone yule bwana amekuja kwa Imam Shafi analia, ya Imam, kathurat alayya dhunubi, madhambi yamekuwa mengi mimi kwangu, mpaka naogopa Mungu asije akaichukua roho yangu na mimi niko kwenye maasi. Shafi akamwambia kaa kitako, idha kunta fi dhunubi jalida Watakhafu fi lmiadi yawmin waida falaqad ataka min almuhaymin afuhu walaqad ataha alayka min alni'ami mazida la tayasanna min lutfi llahi fi lhasha fi batni ummuka nutfatan wa walida. Akamwambia lau arada rabbuka an tasla jahannama khalidan lama alhama qalbaka tauhida. Anamwambia kama unashtakia dhambi zako kuwa nyingi, unaogopa siku ya miadi kukutana na Mola, falaqad ataka min almuhaimini afu, tayari upole wa Mungu ushakufika. Walaqad ataha alayka min an-ni'ami mazida, na neema ya ziada imekuteremkia. La tayasanna min lutfi llahi fil hasha, usikate tamaa dhidi ya hofu yako, lakini usikate tamaa katika wema wa Mwenyezi Mungu. Fi batni ummuka nutfatan wa walida, ona ulikuwa katika tumbo la mama yako nutfa, tone tu la manii, alafu ukazaliwa. Lau arada rabbuka an tasla jahannama khalida, kama Mungu angelitaka kukusweka katika moto wa jahannam milele, lama alhama qalbaka tauhida, asingeutia ilhamu moyo wako ukakumbuka kwamba umefanya madhambi mengi na unataka kufanya tauba. Kwa hiyo tulia, kakae kitako pale, lete tauba. Mtu anaondoka pale anakwenda kukaa, akiondoka kwenye tauba yake anaona kasamehewa kila kitu, kwa sababu walikuwa wamepata wanachuoni ambao wanawaelekeza katika namna nzuri na njia sahihi, sio namna ya kumuuliza kwanza wewe ni mtu gani? Shafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, kitu gani? Kwanza ujulikane dhehebu lako. Ukisha kujulikana dhehebu lako tena utaalijiwa matatizo ya. Lau wewe unatoka katika dhehebu jingine tofauti na mwanachuoni uliyemfuata, basi hatakusolvia matatizo yako vizuri. Hii sio sunna na wala sio mwenendo wetu. Hakuna istithna katika Uislamu. Mambo ya ubaguzi baguzi hayapo. Kullukum adam wa adam min turab, nyote ni wana wa Adamu, Adamu mwenyewe katokana na mchanga. Haya yote mambo mnajifakharisha sio kitu, litaarafu, mjuane tu. Hayana maana. Sasa haya ndiyo mambo tunafunzwa na Uislamu wetu, kuwa tunauendea Uislamu huu hauna kwa upole na kwa utaratibu uliopangwa. Sasa Said anamwambia kwamba usihuzunike, umekuwa bora kwa sababu Luqman al-Hakim ni mweusi pia katika watu weusi. Siku moja kuna kijana alikuja kwa Luqman al-Hakim. Alipokuja yule kijana akafunga mikono, anamshangaa yule Luqman al-Hakim, kwa sababu tunasema kwamba alikuwa ghalidha shafataini, mtu alikuwa mzito wa kinywa, maneno yake yalikuwa ni magumu, hayatambulikani. Leo anakuja huyu bwana anamkuta Luqman al-Hakim yatakallama bikalamin fasih, anazungumza maneno ya ufasaha sana, maneno safi mno. Akamuuliza, malladhi saghaita ila hadha al-amr, umefikia fikiaje mpaka wewe unazungumza maneno kama haya? Akamwambia mambo matatu tu: sidqu hadith wa hifdhi sarj wa hifdhi farji wa taraktu ma la a'ni. Mambo matatu. Kwanza, ninazungumza maneno ya kweli. La pili, nimeuhifadhi utupu wangu. La tatu, sisemi au sihusiki katika mambo ambayo hayanihusu. Hifdhi farji, nimeuhifadhi utupu wangu, au hafidhtu farji, nimeuhifadhi utupu wangu. Akasema sidqu hadithi, maneno yangu yamekuwa ni ya kweli. Alafu akamwambia tena taraktu ma la a'nihi, nimeacha mambo yasiyonihusu. Ndio maana Mungu amenipa hikma. Huyu ni mtu wa mwanzo, mchunga mbuzi mwenzake Luqmani alikuwa. Kaja mwingine mchunga mbuzi ambaye anafahamiana naye. Akija huyu bwana anakuta watu nnas bisata wa ghashahum babak wa ridha biqawli, yani anakutana na katika mlango wa Luqman al-Hakim watu wamekusanyika chungu nzima, wamekaa kitako kwenye busati, wanasikiliza na wanaridhika maneno ya Luqmani anayoyasema. Huyu mchunga mbuzi mwenzake Luqmani akaja pale akamwambia, ya Luqman, ewe Luqman, anta min bani Hashas, wewe si ndio yule Luqmani unatoka katika Bani Hashas, kabila la Bani Hashas? Akamwambia naam, ana min Bani Hashas, mimi natoka kwenye kabila la Bani Hashas. Kunta ra'i al-ghanam, wewe ulikuwa ni mchunga mbuzi? Akamwambia naam, kuntu ra'i al-ghanam, nilikuwa mchunga mbuzi. Akamwambia kunta tar'i ma'i al-ghanam, ulikuwa unachunga mbuzi pamoja na mimi? Akamwambia naam, kuntu ar'a al-ghanam ma'ak, nilikuwa nachunga mbuzi na wewe. Anta aswad, wewe ni mtu mweusi. Hapa Luqmani akanyamaza kimya. Akamwambia amma sawadi fadhahirun, mbona weusi wangu mimi uko dhahiri? Kwa nini unashangaa? Malladhi a'jabaka min amri, kitu gani kinakuajabisha katika amri yangu? Akamwambia watu nnas bisatak, naona watu wamekusanyika kwenye busati lako, waghashahum babak, wamezunguka mlango wako wanakusubiri, waridhahum biqauli, wanaridhika na maneno yako. Hapa ndipo ninachoshangaa, hukuwa hivi mwanzo. Akamwambia mambo yale aliyomwambia mwenzake jana, hafidhtu farji, Au hasantu farji, nimehifadhi utupu wangu. Taraktu ma la a'ni, nimeacha yasiyonihusu. Hafidhtu jari, jirani yangu nimemhifadhi. Sidqu hadithi, maneno yangu yamekuwa ya kweli. Kamsimulia mambo mengi kweli kweli. Alafu yule bwana akaona, akamwambia Luqman, alafu akamwambia hadha, haya yote kwa pamoja, ma sayyarani ila ma kunta tara, haya ndio yalinipeleka mimi mpaka pale ambapo wewe unaniona leo. Kama unaniona nina hikma, basi haya ndiyo mambo yalionichukua mpaka nikawa na hikma. Nimehifadhi jirani, maneno yangu ni mazuri, nimehifadhi utupu wangu, nimeacha yasiyonihusu, maneno yangu. Yani alizungumza maneno mazuri ambayo alimwambia huyu bwana ili kuweza kuthibitisha kuwa amepewa hekima hii. Lakini ulama wanasema kwamba siku moja Luqman alikuwa kalala katika usingizi wake. Alipolala, fajaahu Jibril, alimjia Jibril katika usingizi. Fakhayyarahu baina an-nubuwa wal hikma, akampa ikhtiyar achague baina ya utume na hikma. Luqmani akasema nitachukua hikma. Akachukua hikma. Ndo akasema mwenyewe Luqman, fa asbahtu antiqu biha, ikawa naamka asubuhi mimi nazungumza maneno ya hekima tu, maneno ya hikma ndio ninayoyazungumza. Fa asbahtu antiqu biha, ikawa nimeamka asubuhi nazungumza maneno ya hekima tu. Watu wakamuuliza, limadha khayyarta alhikma ala nubuwa, kwa nini ukachagua hekima usichukue utume? Akamwambia, lau kuntu, anasema lau ikhtartu nubuwa, lau ningelichagua mimi utume, la kuntu azmatan lah, wallahi ningelikuwa na azma kubwa, la rajautu an afwa kulla insanin min ahli, ningelitaka mimi kumtakia msamaha kila mtu asi, ningelimtakia msamaha mufajir, ningelimtakia msamaha na watu wengine wote, wallahi ningelichupa mipaka katika utume wangu. Lakini bora Mungu aliponipa hikma imekuwa ni afdala alayya, ni bora zaidi kwangu kuliko kitu chingine chochote. Baada ya kusema maneno hayo, ndipo watu wakathibitisha zile hikma alizokuwa nazo Luqmanul Hakim. Sasa hebu tutoke moja kwa moja sasa tuelekee katika nyumba ya Luqman na mtoto wake. Kabla ya hapo tupate adhan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah sasa tuendeni katika nyumba ya Luqmanul Hakim. Hikma zake kazitumia mahala pafaapo. Luqmani, Mwenyezi Mungu alimpa mtoto wa kiume anaitwa Tharan. Tharan ibn Luqman ibn Mathan. Ni mtoto pekee aliyetajwa kwa kinaya katika Qur'ani. Ni mtoto aliyepokea wasia kutoka kwa baba yake mzazi. Na kisa chake kijana huyu hakikuwa mutawala, lakini mafunzo aliyopata kwa baba yake yalikuwa ni mazuri sana. Na alichokichukua kutoka kwa baba yake mtoto huyu ni wasia jamila, wasia mzuri kweli kweli. Yareti wazee mababa wangelikuwa wanaufanyia kazi wasia huu kwa watoto wao, tungelikuwa tuna daula ya vijana waliokuwa wazuri, waliokuwa wema, waliopata mafunzo mazuri kutoka kwa wazazi wao. Na asa wazazi wengine wanajitahidi kwa hilo kwa watoto wao, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wale hakuwapa irshad njema, wakaongokewa pazuri. Hii yote inatokezea pia katika maisha. Ala kulli hal, Luqmanul Hakim alimwambia mtoto wake, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya. Kumbuka Luqman aliposema kumwambia mtoto wake, tena anamuonya, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Tena kamwita katika sigha tahbib, yani namna ya kuonyesha mapenzi, ya bunayya, kijana changu, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhulma kubwa, jiepushe na shirki. Usije ukatoka mwanangu ukatafuta sababu za kumshirikisha. Fataabada ibadatan ghaira ibadati llah, ukaja ukaabudia ibada zisizokuwa za Mungu, shirk, au ukafanya matendo ya kichawi, au ukashiriki katika mambo ambayo lazima utaingia tu katika shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, shirka ni dhulma.
Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu hamsamehe mwenye kushirikisha, mwenye kumshirikisha. Hamsamehe Allah mwenye kumshirikisha, atasamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki, lakini sio dhambi hii. Dhambi ya shirki ni katika akbarul kabair, madhambi makubwa, sab'atul mubiqat, madhambi makubwa saba ya kuangamiza. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana. Innahu lan yaghfira man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na mtu atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu faqad habitat a'malu, matendo yake yote yanaporomolewa, anakuwa hana nafasi. Mtume anaambiwa na Allah, la in ashrakta, Muhammad, ukitushirikisha, la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, yataporomoka matendo yako yote uliyofanya na utakuwa katika watu waliokula hasara. Mtume anakatazwa na dhambi ya shirki. Mpaka mwenyewe Mtume alikuwa akiinua mikono yake akamwambia Allah, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu au shay'an la a'lamu. Ya Rabbi, nakuomba unihifadhi na mimi najikinga kwako kukushirikisha na kitu nakijua au sikijui. Yani kitu chochote ambacho pengine kitanifanya niingie kwenye shirki kwa kujua au kitanifanya niingie kwenye shirki kwa kutokujua. A'udhu bika ya Rabb, najikinga kwako. Mtume alikuwa akisema hivi kwa sababu wakati mwingine unaweza ukataraka shirki hutambui, hujui maskini ya Mungu, lakini ukaingia kwenye shirki. Na Mtume anasema wa man mata wa huwa yushrik billahi shay'a dakhala an-nar, mtu aliyekufa amemshirikisha Mungu na chochote anaenda zake motoni, hana excuse. Allah hasamehe dhambi ya shirki, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, lakini Mungu anasema dhambi ya shirki haisamehe illa an yatub, labda atubu. Akisha kukaa kitako maalum kikao chake anatubu dhambi za shirki alizozifanya, hapo Mwenyezi Mungu atakuwa na excuse naye, atamsamehe mwingine, atasamehe madhambi mengine katika madhambi atakayofanya mwanadamu, lakini dhambi ya shirki anaiacha pale pale, mtu aende atubu. Tena ni dhambi ya shirki, dhambi ya zinaa, dhambi ya kuua. Haya mambo Mungu mpaka utubu ndo atakusamehe, vinginevyo yatabakia yanakutundika siku ya Kiyama katika matanuri ya moto wa Jahannam, na tunamuomba Mungu atuhifadhi katika hayo. Amin, amin, amin. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mwanangu, usimshirikishe Allah, shirki ni dhulma kubwa. Ilikuwa ni wasia wa mwanzo wa tauhidi anampa mtoto wake. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Zimeingizwa hizi aya mbili hapa, hazikuwa katika mazungumzo ya Luqman, lakini Mwenyezi Mungu kwa umuhimu wake akaona bora na hizi aziweke katikati ya wasia wa Luqman, katikati kazi ya touch aya hizi. Hizi aya zinasema amehusiwa mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili, baba na mama, hasa hasa mama yake mzazi, ambaye mama huyu amembeba wahnan ala wahni, tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu anasema anishkurli, mwanadamu anishukuru mimi, anishkurli, anishukuru mimi, wali walidaika, na wazazi wako wawili, ilayya almasir, kwetu ndo utarudi. Kwa hiyo ataqaddumi kwanza inakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu iqdamu inamalizia kwa wazazi wawili, wazazi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wazazi wako wawili. Kama kule katika aya Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Tauba, suratul Isra kama sikosei, sura hiyo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Mungu kashapitisha hukumu yake, hakuna kuabudiwa zaidi ya yeye, hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi ya yeye. Wazazi wawili watendee wema. Sikiliza aya hii nyingine, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a. Kilichoendelea mbele, wa bil walidaini ihsana Wabidhil qurba walyatama walmasakin waljari dhil qurba waljari ljunub wasahibi biljambi. Ikaendelea aya katika Suratul Nisa, Mungu kaieleza aya hii kwamba kila mahala Mungu katangulia yeye, alafu kawaweka wazazi wawili kwa umuhimu wake. Hawa ni watu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu katika dunia hii. Atakayefaulu kuwadiriki wazazi wawili faqad wajada aljanna, hakika ameipata pepo. Waman aqahuma, atakayewaasi wazazi hawa wawili, waman asahuma, atakayewaasi wazazi wawili faqad wajada an-nar, huyu kapata moto. Na ndio maana katika vipengele Mwenyezi Mungu anavipenda sana, alipokuja yule kijana anaitwa Abdullah ibn Mas'ud kumuuliza Mtume, ayu
G Video Production.